Simulizi aliyopewa na wazazi wake ni kwamba alizaliwa bila ulemavu wa aina yoyote ile, ila alipofikisha kati ya umri wa miaka 2 na 3 akawa mlemavu. Hakuweza tena kusimama wala kutembea. Wataalamu wa vipimo vya maabara hospitalini walibaini alipata maambukizi ya kirusi cha polio kinachosababisha ugonjwa wa polio. Sayansi inaeleza hushambulia na kuathiri mishipa ya fahamu na kusababisha ulemavu wa kudumu au kifo.
Mpaka napata akili na ufahamu, nipo katika ulemavu. Kwa hivyo nimezoea, wala hata sioni kama ni tatizo kwangu.
Ni ulimwengu wa maisha yake. Akawa na ndoto ya kuwa daktari. Alitamani kusoma kwa bidii ili afikie siku moja aje awe mtafiti nguli kuhusu ugonjwa huo ili aweze kusaidia jamii yake. Lakini polio ilizima ndoto yake kwa changamoto lukuki alizopitia.
Kama historia ya maishani mwangu. Changamoto mojawapo ni ya kutopelekwa shule kama watoto wengine. Lakini kwa wakati ule pia nafikiri changamoto ilikuwa ni kwa sababu shule pia zilikuwa mbali. Siwezi kuwalaumu sana wazazi wangu, labda waliona hawawezi kumudu ile kunibeba, kunipeleka shule, kwenda kunichukua, kunirudisha nyumbani. Lakini pia jamii kutokunikubali kama naweza kufanya kitu. Na unasikia wewe acha tu, hauwezi. Japo nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa natamani na mimi nifanye kitu, hata nikae nioshe vyombo. Mamangu mzazi alikuwa hapendi kabisa nifanye chochote. Alikuwa anataka nikae tu na niletewe kila kitu. Nilitamani kuwa daktari, aidha mtafiti wa masuala ya afya, ili kujua hili tatizo kwa nini lilinipata. Na kwa sababu changamoto hii tayari nilikuwa naijua, nilitamani nikawasaidie na wengine, lakini haikuwa hivyo. Naishi katika ndoto ambayo haikuwa ndoto yangu. Imewahi kuniumiza kwa sababu nilijaribu kujipeleka shule mbalimbali nikitafuta suluhu ya ndoto yangu. Lakini pamoja na yote namshukuru Mungu. Maana hata baada ya kuona tena siwezi kufikia hiyo, basi nilitamani hata siku moja niwe na biashara yangu.
Ni mwanamke mpambanaji aliyejaliwa vipaji lukuki. Ana uwezo wa kushona nguo, kushona mashuka, msusi, mpambaji, pia ni dereva wa bajaji akifanya safari zake kati ya Posta na Kariakoo. Amejiajiri.
Nilikuwa sipendi kuwa mzigo kwa jamii inayonizunguka. Nilikuwa sitaki kuwa mzigo kwa mtu yeyote. Kwa hiyo hicho ndio kimenifanya niwe jasiri kupambana kutafuta kile kitu ambacho ni cha kwangu mwenyewe.
Je, hilo amelimudu?
Kiendesha bajaji kwa siku nikipata 10,000 20,000, nasomesha watoto wangu. Nalipa kodi, nanunua kiwanja na sasa hivi najenga. Nimenunua mashamba.
Mtu ambaye mchapakazi, mpole, mkarimu, anashirikiana na wenzake katika shughuli mbalimbali, hasa hizi shughuli za kiuchumi kama vile kushona, na pia anasuka mitindo tofauti tofauti. Anajikita katika fursa mbalimbali. Jamii isiwatenge watu wenye ulemavu, na watu wenye ulemavu wasijione ni watu ambao ni wanyonge, hawawezi kufanya shughuli zote za kiuchumi.
Namfahamu vizuri sana utendaji wake wa kazi. Kwa watu wote ambao nawafahamu wenye ulemavu. Mwenyewe nashangaa kwa kutokana na kumuona yeye barabarani huwa anafanya kazi vizuri sana.
Natamani kuwasihi sana watu wenye ulemavu wasifikirie kama kuombaomba ni suluhu. Kwanza ni kujidhalilisha, lakini ni kuonyesha kama hatuwezi. Hata Mungu anasema atabariki kazi za mikono na sio za miguu. Kwa maana hiyo miguu ni ziada tu. Mtu akiwa na ulemavu anaona mikono yake ipo salama, anaweza kaa hana mguu mmoja au hana mkono mmoja, bado anaweza kufanya chochote, kwa sababu wapo walemavu wengi ambao wana ulemavu zaidi yangu hata mimi, lakini si mzigo kwa familia zao wala kwa jamii. Na kingine ni kwamba Tanzania tuna watu wengi wenye uwezo wasio binafsi, unakuta ni matajiri, wanamiliki vitu vya thamani, na kuna walemavu wanatamani ajitegemee, lakini hajui ataanzia wapi. Usimsaidie mtu hela ya kula, mwite umuulize, wewe ulitamani kufanya kitu gani? Basi msaidie hicho alichokuwa anakitamani. Hata mimi sio kwamba nimefanikiwa sana, bajaji nilionayo sasa imechoka na watoto wanasoma, ndio hivyo wanaelekea vyuo vikuu, kwa hiyo mahitaji yamekuwa ni makubwa. Natamani hata ningepata bajaji nyingine au ningepata hata ofisi kama saluni nini, nikatulia sehemu moja. Mzidi kuniombea.
Kwa kuwa ugonjwa wa polio unaweza kudhibitiwa kwa chanjo, anayo rai kwa jamii kuhakikisha watoto wanapelekwa katika vituo vya afya kupatiwa chanjo hiyo.